Kesi wamekuja kuitazama Taifa Stars leo katika mchezo muhimu wa kuwania kufuzu AFCON. Imefungwa, umejisikiaje?
Of course najisikia vibaya sana, lakini wachezaji wetu leo wamejitahidi sana na sisi tumecontrol match nzima kutoka dakika 0 mpaka dakika 90. Kwa hiyo sina maneno mabaya kwa wachezaji wetu. Kongo wamecheza vibaya, lakini wana experience, wanajua kuvumilia kwa dakika 80, 85 hata 90, alafu wanaweza kufunga magoli na basi ndo hivyo.
Unaamini kitu gani kimetuangusha leo katika mchezo huu?
Hata hakuna kitu kimoja, yani ni hata ningeweza kusema ni bahati nzuri basi kwa Kongo au bahati mbaya kwa sisi.
Kwa namna kundi letu lilivyo, unaona Tanzania tunaweza tukafuzu AFCON tena?
Rudia.
According to our group, do you see the chance or possibility to qualify?
Bado tunaweza, bado tunaweza. Of course tunaweza kuwashinda Guinea na Ethiopia. Inawezekana kabisa.
Kama ukikutana na wachezaji sasa hivi utawaambia nini?
Poleni, mmecheza vizuri. This happens, inatokea sometimes. Yani sio kila siku unashinda. Sometimes tunashindwa, lakini usikate tamaa, msikate tamaa, bado tunaweza kuqualify.
Baadhi ya mashabiki wa Tanzania wanaoshabikia Taifa Stars wamekuwa wakilalamika, wamechukizwa na matokeo hayo, wanaona goli limefungwa dakika za mwishoni, yani tumeshindwa kuzuia. Una nini cha kuambia mashabiki wenzio? Tanzanian fans, they are blaming players.
Sijaelewa hapo. He? Mashabiki wengine wana blame wachezaji. Kama mashabiki wana blame wachezaji, ina maana hawajui mpira vizuri. Kwa sababu kusema ukweli, yani mimi nimeangalia kutoka mwanzoni mpaka mwisho leo, wachezaji wamefanya vizuri. Of course sometimes mtu anakosa na mpira, labda anataka kupiga pass kwa huyo, anaenda kwa mwingine, inatokea sometimes, lakini overall tumecheza vizuri sana leo.